Kwa majina naitwa Kefa Shengura from Makete London, shabiki wa klabu ya Yanga Africa Sport Club, bingwa mara 29. So far so good, tunaenda kuchukua kombe la mara 30 mfululizo. Nipo hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kuja kuweka mipango sawa, kuja kuweka mikakati sawa kuhakikisha klabu yetu inaenda kushinda mchezo wa tarehe 20 mwezi wa 4 dhidi ya Simba Sport Club. Umeshaelewa, ni mchezo mzuri na sisi wanachama na mashabiki tumejiapiza kwamba kwenye huu mchezo tunaenda bila matokeo mfukoni. Tunaenda kucheza mchezo bila kwenda na matokeo mfukoni, kwa sababu ukienda na matokeo mfukoni, kama alivyotupa tahadhari msemaji wetu kwamba hii michezo hii ni dabi na dabi na sifa zake. Kwa hiyo ukienda na matokeo yako mfukoni, mwisho wa siku unaweza ukashangaa unazimia bure au unapata na matatizo yasiyokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, sisi Jumamosi tunaenda kujidhatiti kuhakikisha klabu yetu ya Yanga tunachukua pointi 3 muhimu, whatever itakavyokuwa, lakini pointi 3 muhimu, aidha tushinde 1-0 au 2-0, vyovyote itakavyokuwa, lakini tutahakikisha kwamba klabu yetu tunahakikisha inaenda pate pointi 3.
Kwa fakti wanasimba wanasema wenyewe wanataka kulipiza kisasi mchezo huu.
Sasa kulipiza kisasi inategemeana na kisasi gani, kwa sababu kuna visasi vingi. Sisi hawa jamaa tumewafanyia visasi vingi sana. Kwa kama kulipiza, labda ungeniambia ni kisasi gani, kwa sababu mimi sina kisasi na mtu. Sisi tunachokifanya ni kuwaadabisha watu.
Kisasi cha 5-0.
Wanasema kisasi. Na hii niweke fact nzuri, niweke rekodi nzuri, kwa sababu mimi ndio mzee wa fact. Fact siku zote huwa inajitetea, fact huwa haitetewi. Nataka niwaambie kitu kimoja kwamba klabu ya Yanga ni klabu pekee ambayo imewahi kumfunga Simba nje ndani. Yaani ndani ya miaka 10 hii mfululizo, klabu ya Yanga ndio klabu pekee ambayo imemfunga Simba nje ndani. Mwaka 2015-16 klabu ya Yanga ilimfunga Simba nje ndani. Kama unakumbuka, Donald Ngoma Mistambwe anatupia pale goli la mkono linakataliwa. Raundi ya pili Ngoma Mwalimu Busungu anatupia nje ndani 2-2 2-2 2-0 raundi ya kwanza, 2-2 raundi ya pili. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja wana Yanga, hakikisheni mnakuja Benjamin Mkapa kwa wingi kuhakikisha kuonyesha ukubwa wetu, kwa sababu mpaka saa hizi tuna kombe la 29, so far so good, la 30 tunaenda kulichukua, na tarehe 20 ikitokea tumechukua pointi 3 rasmi, nitakuita mwandishi wa habari kukutangazia ubingwa rasmi kwamba klabu ya Yanga tumechukua kombe la mara 30 mfululizo. Kwa sababu gani? Unavyokuwa na wachezaji kama wale, unavyokuwa na uongozi kama huu, unavyokuwa na mashabiki kama sisi, mashabiki ambao muda wote tunatabasamu, muda wote tuna relax, muda wote tunaiombea klabu yetu vizuri mema, ni 90% tunaenda kufanyaje? Kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Jumamosi naenda rasmi kutangaza ubingwa, kwa sababu mpaka saa hizi nitakuwa nimemzidi pointi 9. Sasa hizo pointi 9 nani atakayemfunga paka kengere? Kama wao raundi ya kwanza tumewapa kono la nyani. Kono la nyani raundi ya kwanza. Raundi ya pili hii kwa wachezaji kama hawa, maana raundi ya kwanza walikuwa na ASMG, walikuwa na bunduki, lakini raundi ya pili hii wana virungu. Umeshanielewa? Wana nini? Wana virungu. Wana virungu. Unapokuwa na mchezaji kama Pa Omar Jobe au Fredi, mchezaji ambaye inasadikika amenunuliwa Tandika na Mwananyamala, unakuja kumchezesha dhidi ya Young Africa Sport Club, mabingwa mara 30, inaonekana ni kichekesho. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Raundi ya kwanza wachezaji ambao walikuwa wana stamina nzuri walioga goli 5. Hawa raundi ya pili kaka, nisipofunga goli 6 nitafutwe, nichape viboko 100 na makofi mawili. Sina sababu kaka ya kupoteza mechi hiyo. Yaani mimi nasema hivi, nakwambia clear kabisa. Sina sababu, na hii ndio kiama chao. Na hapo sasa maana nimemsikia shabiki mmoja wa Simba anasema zamani walikuwa wanasema Simba Sport, zamani walikuwa wanasema Simba kwa Mkapa hatoki mtu, si ndivyo? Safari wanasema kwa Mkapa hatoki kiongozi, si ndivyo? Maana imekuwa vice versa. Kipindi kile ilikuwa kwa Simba hatoki mtu kwa Mkapa. Safari hii kiongozi hatoki kiongozi kwa nani? Kwa Mkapa. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii ni shughuli yetu. Mashabiki wa Simba mkae mkao wa kutulia. Msitake kutuvurugia ratiba zetu. Msitake kutuvurugia shughuli yetu. Kuna viongozi wakubwa kutoka Ulaya tumewaleta kutoka Everton, Spurs huko tumewaleta hapa kuja kuangalia hii dabi. Tumeandaa vizuri mpaka sasa hivi viongozi wangu wako hapa, tunaandaa kuhakikisha huu mchezo uende vizuri. Sasa wewe unavyojiandaa kwenye mchezo wetu kuja kujifanyia vurugu, nataka nikwambie kitu kimoja, hatutakubali. Hii ni shughuli kubwa, hii ni dabi yetu kubwa, na huu ni mchezo wetu tumeuandaa sisi. Kwa kaeni kwa kutulia. Kama hamwezi kaeni nyumbani kwenu, hizo goli 6 muugulie nyumbani kwenu. Kama ndio maana kiongozi wao Ahmed Ally amesema hivi, mwenye moyo mgumu aje uwanjani amnipite ageni. Mzee wa fact nazungumza, na hii ni media kubwa, lazima nizungumze mambo makubwa. Ahmed Ally amesema hivi, mwanachama yoyote wa Simba Sport Club na shabiki mwenye moyo mgumu aje Lupaso. Tafsiri yake anajua kabisa pale ni kiama. Israeli mtoa roho anaenda kutoa roho za watu.
Kwa mwenye roho ngumu ambaye anaweza kupambana na Israeli mtu wa roho aje pale Lupaso. Na mimi nasema kaka, waache propaganda. Wameenda kule wapi? Wameenda Zanzibar. Mmeenda kule labda kama mmeenda kunywa kahawa na kupunga upepo sawa, lakini kama mmeenda sio kupoteza sio nini huko, mmeenda kupoteza muda wenu bure. Sisi timu yetu ipo pale Avic Town, imetulia, tuko vizuri, tuko safi. Na mimi nasema hivi, kuna namba 9 Joseph Guede jitu mtu msitu, namba 9 bora Afrika Mashariki, namba 9 ambaye anaenda kustika Jumapili. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka, yule ndio steka ambaye ametupeleka sisi robo finali. Yule ndio steka ambaye juzi ametupia kamba mbili, kamba za uhakika, goli moja lile amepiga kisu, kile kinaitwa kisu, yani ile inaitwa kisu, inaitwa football, inaitwa nini? Kevu football in Parangandaras. Umeshanielewa? In English language inaitwa kevu, inaitwa kevu football in Parangandaras, lakini wengine wanasema football kevu, amekevu. Kwa kukevu sio Kiswahili, sio Kiingereza fasaha. Kiingereza fasaha inaitwa kevu football in Parangandaras. Umeshanielewa? Hiyo ni English language. Hiyo inaitwa nini? Ya Joseph Guede jitu mtu msitu. Amekuja tena kupiga kichwa yule jamaa. Mimi nafikiri, yani mimi nilifikiria labda mguu umehamishiwa kwenye kichwa. Kwa yule ni striker kaka. Engineer anaposema anaenda kutafuta striker, sio kwamba hana akili. Ameenda kutafuta striker wa maana. Yule striker tumemtoa FAR Rabat. FAR Rabat ni bingwa wa Morocco. Unavyoenda kumchukua mchezaji kutoka FAR Rabat Morocco, ametoka Ivory Coast, hakwenda pale Morocco kwa bahati mbaya. Hajaenda kwenye ile klabu ya kwenda kuchukua ubingwa kwa bahati mbaya, ameenda kwenye klabu ya uhakika. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja kaka, ni propaganda zimeanza kuenezwa na saa hizi wameanza kuna kakarudi wao klabu yetu. Na uzuri saa hizi kaka ni mtu wa media mtandaoni, saa hizi mashabiki wa Simba wenyewe wameshakata tamaa. Mashabiki wa Yanga tunazidi kuwafariji wa mashabiki zetu, wao wamekata tamaa, lakini sasa sisi kwa sababu Yanga ni nchi yenyewe, unapozungumza Yanga, Yanga ndio nchi yenyewe. Mashabiki wanakata tamaa, wananchi wenzetu wanakata tamaa. Tumejivisha uroho ya kondoo kwenda kuwafariji, kuhakikisha mashabiki wetu wanatengamaa. Nimemwona GB64 ana provoke, anazungumza maneno mengi, wakae kwa kutulia. Wamesema bo nani yule somebody nani Mo ndo tajiri namba 1 barani Afrika, na GSM nasema sisi ni tajiri wetu. Sasa kama Mo ni tajiri kweli wa Afrika, achukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama yeye kweli ni Titan na ni tajiri, achukue ule ubingwa.
Mo ameanzisha vikao huko.
Vile vikao unajua watu hawajui. Vile vikao vilikuwa ni vikao vya kwenda kulipana, kwa sababu kuna mechi ya Makirikiri Jwaneng Galaxy waliahidiwa bonus ya milioni 200 hawakulipwa. Wakakaa chini wakasema, tumeshafunga goli 6 Makirikiri ya TRA ya Botswana, mmempiga goli 6. Tafsiri yake mechi ilikuwa nyepesi, viongozi wakawachinjia baharini wachezaji wao. Wachezaji mechi ya Al Ahly wamefungwa, mechi ya Al Ahly ugenini tena wamefungwa, wamekuja tena kufungwa na Mimi ndio mzee wa fact na mimi ndio mzee wa Google.
Mzee wa fact hizo umezitoa wapi?
Ukitaka kujua hizi nietee GB64, nietee somebody yule nani bonge.
Kwa hiyo GB64 amekutonya.
Yule ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kuna yule somebody yule bonge anaitwa nani yule Mzalamu yule Mnyakyusa original yule. Yule ni kakaangu, tunatoka nani tunatoka wilaya moja. Ameniambia bana kilichosababisha ile mechi ya Al Ahly kupoteza ni kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 200 hawakulipwa. Kwa hiyo kile kikao cha juzi kilikuwa ni cha kulipana milioni 200, na mpaka saizi wameshalipa pesa zao, na zile pesa ni kuhakikisha wasizalilike. Tarehe 20 wafanyaje? Wampige Yanga. Unampiga Yanga huyu Yanga mwenye Nasema hivi, mimi ni mzee wa fact, mimi ndo mzee wa Google.
Jeuri hiyo mzee wa fact unaitoa wapi?
Unapozidi kuniuliza maswali kaka, ndo unavyozidi kunipa ukichaa na mafaili ndivyo yanavyozidi kufanyaje kufunguka. Nataka nikwambie kitu kimoja, ninajiamini kutokana na wachezaji. Mpira ni mchezo wa hadharani, mpira sio mchezo wa chumbani. Mpira ungekuwa unachezewa chumbani kaka, leo mimi hapa ningekuja ningekwambia na uwezo wa kupiga magoli hata 20, si ndivyo? Lakini mchezo kwa sababu ni mchezo wa hadharani, uwanjani unaonekana, mpira ni fact. Ndio maana sisi tunawekeza uwanjani. Unavyokuwa na Joseph Guede jitu mtu msitu namba 9 bora, unavyokuwa na Aziz Ki, Stefan Aziz Ki namba 10 bora Tanzania, mpaka Mamelodi anamemtamani, Mokwena anamtamani. Unavyokuwa na Pacome Zouzoua MVP wa Ivory Coast Mimosa, unavyokuwa na Sambade Nzengeli, Maxi Mpia Nzengeli MVP wa ligi ya Kongo mwaka 2020-2021. Umeshaelewa kaka? Unapokuwa na Khalid Aucho mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa Uganda, yani Uganda nzima, yule ndio mchezaji bora. Sasa sisi kaka, sisi tunasajili ma MVP na wachezaji bora tu. Lomalisa Mutambala yao yao ilikuwa ni yani yule ndo alikuwa ndo competitor wa Pacome Zouzoua kule Ivory Coast kwenye ASEC Mimosas kwenye kushindania MVP. Kwa nataka nikwambie kaka, ninajivunia nina watu. Mimi kaka nataka nikwambie kitu kimoja. 2020 nilikuwa na watu ambao walikuwa wananidhalilisha, walikuwa wananisononesha. Nilikuwa na Moringa, nilikuwa na Ipe. Hizi maiki kaka nilikuwa nazikimbia. Nilikuwa sina cha kuzungumza, nilikuwa mnyonge, nilikuwa nimekaa kimya, nilikuwa nafungwa. Sikuwa natoa vitisho kwamba bayani kwenda uwanjani, sio hatoki mtu, si hatoki kiongozi. Tulikuwa tuna hizo Kauli. Lakini mashabiki zangu saizi wa upande wa pili nimesikia wanasema safari hii kwa Mkapa tukifungwa hatuki kiongozi. Hatuki kiongozi kwa sababu gani? Hatuna fact. Sisi tume miaka 4 tunagaragazwa, tunalilia moyoni, tunakaa tunafungwa, tunaenda nyumbani tunakaa, tunarudi kuisupport klabu yetu. Na msimu uliopita ule wa mwaka 2020-2021 ndio klabu pekee tuliojaza uwanja kuliko timu zozote. Umeshanielewa? Hii ni fact na fact tabaki kwa fact na fact huwa itetewe, fact huwa inajitetea yenyewe. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka, hapa tulipofikia Simba na Yanga ni mbingu na ardhi. Simba na Yanga ni maji na mafuta. Maji na mafuta havijawahi kuchangamana hata siku moja. Simba na Yanga ni magugu na nini? Ni magugu na ngano. Ngano inaota kuelekea juu, magugu yanaota kuelekea baharini. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka, ni alfa na omega. Propaganda mwisho wa habari zake. Endeleeni na propaganda zenu na mpaka walipofikia saizi hapa. Uzuri mashabiki wote wa Simba wamekubaliana kwamba msimu umeisha, wajipange msimu ujao. Na mimi nasema hivi, mashabiki zote wa Simba,
Nataka kusema kwa hiyo nyinyi ni mabingwa.
naweza kusema hivi, nikimpiga Simba Sport pale Lupaso Jumamosi, nitakutafuta kaka, nitatangaza ubingwa rasmi kwamba klabu ya Yanga ni bingwa mara 30 mfululizo, back to back. Kwa sababu ninapozungumza back to back, Yanga kuchukua ubingwa back to back sio hoja kwetu. Nilikwambia siku moja kwamba Simba imechukua ubingwa back to back mara 2, Yanga imechukua ubingwa back to back mara 4. Tukichukua safari hii itakuwa back to back mara ngapi? Mara 5. Na klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo. Klabu ya Simba wanajivunia, wanatamba, wanasema tumechukua ubingwa mara 4. Guys, hamna data, kaeni kimya. Yaani unavyotaka kuzungumza kitu kwenye media kubwa kama hizi, hakikisha unakuwa una data zote. Unapozungumza mambo makubwa kuhusu soka, hakikisha uwe na Google kichwani. Mimi hapa na Google kichwani.
Unatuambia hii ni mara ya tano, mara ya tatu.
Amlipita geni. Hiki ni chombo kikubwa. Nitakuwa ni mara ya 5 kuchukua ubingwa back to back. Kama unaweza kuniuliza ni mara ngapi, kama una nafasi unaweza kuniuliza. Klabu ya Yanga imechukua, klabu ya Simba nakupa fact.
Tuambie.
Kama hujui na mtu ambaye anayejua soka, na hiki kipande kikate wapelekee wadau huko ulimwenguni, watakwambia huyo dogo kweli ni Google na huyo dogo ni mzee wa fact. Klabu ya Simba imechukua ubingwa back to back mara hizo mara 2. Mwaka 1976 mpaka 80. Klabu ya Simba ilichukua ubingwa back to back mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Umeshanielewa? Ikaja tena kuchukua ubingwa mwaka 2017 mpaka 20 na ngapi? 21, si ndivyo? Mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Klabu ya Yanga imechukua ubingwa back to back mara 4. Tukichukua safari hii itakuwa mara 5 kwa tafsiri hii hapa. Klabu ya Yanga tumechukua ubingwa back to back mwaka 1965 kwa sababu ligi imeanzishwa mwaka 1965 mpaka sasa, si ndivyo? Mwaka 68 tumechukua ubingwa mpaka mwaka 1972. Klabu ya Yanga imechukua ubingwa mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Umeshanielewa? Tumekuja tena kuchukua ubingwa mwaka 91 mpaka 93 mara 3. Tumekuja tena kuchukua ubingwa mwaka 96 mpaka 98 mara 3. Tumekuja tena kuchukua mwaka 2000 na ngapi? 2014 mpaka 17, si ndivyo? Ile ya kina Ngoma, kina Tambo, kina nani mpaka 2017. Mara ngapi hiyo? Mara 4. Kwa hiyo tukichukua safari hii itakuwa ni mara ngapi? Ni mara ya 5 back to back. Tunavyozungumza Taita, Mfalme, Alfa na Omega wa ligi kuu Tanzania bara ni Yanga tu. Hatuzungumzi kwa maneno. Tatizo kaka, mnachojichanganya nyinyi waandishi wa habari au mnapojichanganya na hao mashabiki wenu makolo ni kwamba hivi sisi tumepunguza maneno, tumeongeza vitendo. Wao wamepunguza vitendo, wameongeza maneno. Umeona utofauti huo kaka? Ndio kinachokuja kufanya kwa gharimu. Sisi tumepunguza ngenga, tumepunguza maneno.
Wasikia wanamleta Babla, wanamrudisha Babla.
Sasa Babla ameondoka hapa mwaka 2020, 21, 22, si ndivyo? Yanga anaenda kuchukua ubingwa wa mara 29, si ndivyo? Akawa ameondoka. Babla huyu msimu nani? Babla ameondoka msimu uliopita. Si ndivyo? Msimu uliopita kwani Simba ilifanyaje? Ana kitu gani cha maana cha kufanya? Haya, msimu uliopita, msimu huu Simba ameishia robo finali.
Wanasema aliwaliza
Alituliza sisi. Si Yanga ya bakuli, si ndivyo? Atuliza Yanga ya bakuli. Ndio maana nimekuambia hivi, Yanga ya GSM, si ndivyo?
hadi Yanga ya GSM.
Mimi nasema hivi, GSM sasa hivi tunamhukumu nani? Tunamhukumu engineer. Nasema hivi, Yanga hii ya engineer, Mosi ni bosi namba 1 Afrika. Na GSM ni bosi, si ndivyo? Nasema kama we Mo kweli umewekeza, chukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Kama wewe kweli ni bosi. Kwa sababu kaka, hapa cha msingi ni pesa. Huyo Babla ni maneno tu. Sisi sasa hizi hapa Senzo ameondoka, si ndivyo? Senzo ameondoka, amekuja huyu Mtine, si ndivyo? Mambo yanaenda. Ukishaweka mikakati vizuri, ukishaweka miundombinu vizuri, ukishaweka msingi mzuri, pale Senzo alikuwepo kwao. Umeona? Ameweka msingi mzuri, lakini wamekuja wahuni, wameharibu, wameingiza maslahi yao, wameharibu sisi. Simba imefanyaje? Imekufa. Shida ya Simba sio CEO. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja, hakuna CEO mzuri ambaye ana uwezo mkubwa Tanzania nzima kama Imani Kajura. Amrepeat again.
Yule ni moja ya masio wazuri, isipokuwa klabu yao ndo ina matatizo, hawamtaki hata Robertinho.
Simba hawamtaki lakini.
Nasema hivi, mimi ni mzee wa fact kaka, hapo utakimbia wewe. Niliwaambia hivi, Robertinho are the best coach in East Africa. I'm repeat again. Niliwaambia Robertinho are the best coach in East Africa. Nikasema hivi, Robertinho ni kocha bora kuliko Benchika. Jana tumekiona kiwanda cha kipara cha ndege pale Singida pale, si ndivyo? Ambaka amevunja nini? Mpaka ameenda kuvua kofia. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Unapozungumza matatizo ya Simba ni wachezaji. Mimi nimemaliza shule darasa la 7 2006. Saido Ntibazonkiza ameanza kucheza mpira mwaka 2006 dhidi ya Burundi hapa Cannavaro, beki yetu kipindi cha Taifa Stars. Cannavaro, Nsajigwa, Amri Kiemba, Nuridi Bakari, wa kipindi cha kina Selemani Matola wanacheza. Saido Ntibazonkiza anacheza ligi ya Ufaransa na aliitwa kwenye timu ya Burundi. Mchezaji huyo kaka mpaka leo anacheza Simba Sport. Mimi nataka nikwambie kaka, nakupa hapa pesa. Nakupa nini? Nakupa hela. Nataka nakupa hela. Laki, nakupa sio, nikisema laki nitakudanganya kwa sababu na familia. Nakupa shilingi 10,000. Unitajie mchezaji wa Yanga ambaye amesajiliwa mwaka 2018 19. Simba Sport, Saido Ntibazonkiza amesajili Shomari Kapombe. Nataka nikwambie, nakupa fact, mimi ndo mzee wa fact. Amesajiliwa mwaka 2012 13. Umeshanielewa? Mimi kipindi hicho niko na miaka miwili nipo mtaani, sina issue. Umeshanielewa? Niko shamba huko. Mpaka leo mchezaji huyo anacheza Simba Sport. Mwaka 2012 13. Shomari Kapombe ametoka Kagera Sugar mwaka 2013 14. Kama wewe ni mtu wa mpira unalijua hilo. 13 14 mpaka leo ni miaka 10 plus. Yupo kwenye game anacheza. Sisi leo Mwamnyeto haanzi, Zaudi Mauya ameanza 2020 haanzi, Farid Mussa haanzi. Kwa sababu gani? Hawana tena msaada, japokuwa ndio.
Mzee wa Fakti, sasa tuzungumzie.